Wanafunzi wa darasa la 4 watajiunga na darasa la 5 tarehe 26 mwezi Julai na sio Jumatatu ijayo ambayo muhula wa tatu wa kalenda ya mwaka 2022 utakuwa unaanza.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametoa tahadhari kwa wamiliki wa shule wa kibinafsi kutowalazimu wanafunzi hao kurejea shuleni kabla ya tarehe hiyo mpya kutajwa.
Bridget Ngana ana maelezo zaidi.
Akifunga shughuli ya kusahihisha mtihani wa kitaifa wa KCSE, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa mikakati ya ufunguzi wa shule wiki ijayo imekamilika, huku akiweka wazi kuwa wanafunzi wa darasa la 4 hawatarudi shuleni wiki ijayo na wenzao.
After consultation with all the stakeholders, that learners expected to report to their schools are those in PP1, PP2, grade 1 to grade 3, standard 5 to standard 7, and Form 1 to Form 3, period. That our grade 4 learners shall remain home until the 26th of July, when we shall now start our new education calendar year. So anybody who wants to bully parents to pay fees for children to go to school, I've never been on the parent side, but this time I'm on their side. Don't pay any money to anybody.
Matokeo ya mtihani wa KCSE yanatarajiwa kutangazwa wiki ijayo.
And therefore, there should be no rumors as to when the exam results will be ready. They will be ready when they are ready. So give us a break.
Tayari walimu kadhaa wamepokea chanjo ya korona, huku Wizara ya Elimu ikipania kuhakikisha walimu wanapata chanjo hiyo.
I'm aware that about half of you teachers have been vaccinated. When vaccine comes, we shall ensure that all of you who voluntarily accept to be vaccinated shall be vaccinated possibly by the end of next month.
Zaidi ya shilingi bilioni 10 zimetengwa kufanikisha ufunguzi wa vyuo nchini Jumatatu ijayo. Bridget Ngana.